Nayasahau yaliyo nyuma, nanyosha mkono wangu na praise, I praise, ili nikapate kufika kushika ile taji. Wapendwa, kuna mahali tumeitwa. We are not going to joke, we are going to praise. There is a mark, kuna alama imewekwa mbele yako, na that is the main call. Ili ufike mahali unaenda, you have to be convinced enough. Let come what may come. I know one thing, my God is not a joker. Yale mambo Mungu ameniambia ni ya kweli na kweli kabisa. Waisraeli wakafika mwisho. Waisraeli safari ikabadilika, lakini wakakosa kuelewa. Hawakuwa convicted na mahali unaenda. Wapendwa, mchana wa leo, ili ufike mahali unaenda, lazima ushuhudiwe ya kwamba giza likuje, magonjwa yatokee. There is somewhere I am going. Hata bahari itachafuka, milima iinuke, there is a place I am going. Wapendwa, siku ya leo naongea na mtu namutia nguvu. Kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunaenda. Wapendwa, sio bure. Our God is not a joker. Ametuambia tunaenda katika promised land. Wapendwa, leo tuko kwa shida na mateso, lakini hivi karibuni tutakula vizuri, tutavaa vizuri, mambo yatakuwa salama. Mambo yatakuwa salama. You must be convinced enough ya kwamba there is somewhere you are going. Jana nimekaa mahali asubuhi kwa hoteli na kunywa chai tu. Kuna jamaa marafiki zangu wakawa pale, wakaniambia, "Pastor, habari asubuhi mzuri," tukawa tunakunywa chai. Baadaye nikapigia mke wangu simu, tukawa tunaongea tu asubuhi kama saa 1 na kitu, tunacheka cheka tu kidogo. Baada nimekata simu, nikaingia katika mahubiri ya YouTube pale, nikawa nasikia wakaniangalia. Jamaa mmoja akaniambia, "Mbona wewe pastor, hakuna siku nimewahi ona umekasirika? Wewe hakuna siku umeweka, kwani wewe huo ukasirikaji?" Huwezi kukasirika. I have a conviction. Wapendwa, nimeshuhudiwa kabisa ya kwamba kuna mahali ninaenda, sina haja ya kukasirika. Mambo yawe mazuri, yawe mabaya, I'm totally convinced ya kwamba there is somewhere I am going and my God is not a joker. Kuna mahali tunaenda. Our God is not a joker. Aliyekuita ni mwaminifu. He is the author and the finisher of our faith. Maandiko inasema Isaka mke wake hakuwa na watoto na akalilia Bwana akafaulu. Wakati ule mama alipokuwa mjamzito, nataka nikuambie ya kwamba uchungu ulikuwa mwingi, uchungu ulizidi. Ameomba abarikiwe na uchungu umeongezeka. Akauliza Bwana, if God is, this is a miracle, kama Bwana hii ni ndio baraka, why I am like this? Bwana akamwambia, zile shida unapitia, unabeba mapacha. Wapendwa, mama mjamzito, mapacha sio kama kuzaa mtoto mmoja. Mapacha ina uchungu, mapacha ina ushida, mapacha ni ngumu kubeba. Naongea na mtu mchana wa leo, unachokibeba kitavuta vita kwako, kitakuletea shida, lakini vumilia, utajifungua. Naongea na mtu anayetaka kuvunjika moyo. Naongea na mtu aliyefika mwisho. Rebeka amekaa ana watoto, mimba ndio hiyo, baraka zimekuja, uchungu ukaongezeka. Akasema, if God is like this, kwa nini niko kwa hizi shida? Bwana akamwambia, wewe sio kama wamama wale wengine, you are carrying the twins. Mimba yako sio ya kawaida. Naongea na mtu mchana wa leo, yale mateso unapitia, vita ambazo unapigwa, unabeba mapacha,
Fananishe na mwenzako. What you are carrying is so powerful. Don't abort that pregnancy. Usiavye hiyo mimba, usitoe hiyo mimba. Wapendwa, we are carrying nations. We are carrying nations. Tunabeba mataifa, tunabeba watu wengi wapendwa. Hatuna masaa ya kukata tamaa, hatuna masaa ya kurudi nyuma, hatuna masaa ya kusikia vile watu wanasema. Naongea na mtu siku ya leo, usichoke, usivunjike moyo. Wewe unabeba mapacha.
Naongea na wewe mchana wa leo, wewe jitie nguvu, mzigo utapita.
Mzigo utafika, mzigo utafika, mzigo utafika, utafika mzigo. Nataka nikakwambia ya kwamba
Romans chapter 8 verse 18, Warumi 8:18, Paulo anasema ya kwamba utukufu utakaokuja
hawezi ukafananishwa na mateso ya saa hii. Wapendwa, kile tunangojea hakifananishwi na shida za saa hii. Tunachongojea ni kikubwa. Wapendwa, kile tunangojea, wamama, kile tunakingojea, wandugu musichoke, wazee musichoke, hakifananishwi na mateso ya saa hii. Ule utukufu uko mbele. Wapendwa, it is so powerful.
You must be totally convinced of where you are going. Paulo anatutia nguvu, anatuambia kile tunangojea, utukufu ambao utakuja. Mama, yale mambo Mungu amekuwekea,
Dada yangu, yale mambo Bwana ameweka kwako hayafananishi na shida za leo. Leo hauna nguo, marafiki umewakosa, watu wamekukataa, lakini the glory, the glory, kile kiko pale mbele. Wapendwa, kuna kitu mbele, there is something far, kuna kitu mbele hakifananishwi na leo.
You must be totally convinced. That is why kuna watu hata wapitie nini hawawezi kumkana Kristo,
kwa sababu
Paulo amemaliza, anatuambia Romans 8:18, our present sufferings cannot be compared with the glory to come.
Yale mambo yako mbele ni mazito, yale mambo ni mazito wapendwa. Naongea na mtu ambaye anasema, "Pastor, ninasikia kuacha kanisa, nasikia kuacha wokovu." Dada, ndugu yangu, na kuombea leo, haya sio masaa ya mawazo machafu kama hayo. It is a time to move forward. Wewe amuka, tembea, amuka, twende mbele. Bwana amesema atafungua njia. Bwana amesema kuna mahali tunaenda. Our God is not a joker.
Ambieni wateule wasife moyo, Bwana amekusudia kutenda mema. Waambieni wateule wasife moyo, Bwana amekusudia kutenda mema. Waambieni wateule wasife moyo, Bwana amekusudia kutenda mema.
Bwana ametuma siku ya leo niambie mtu ya kwamba asife moyo. Bwana amekusudia kutenda mema. Wapendwa, Bwana amekusudia Mombasa, amekusudia kwa maisha yako, amekusudia. Mateso ya leo hayafananishwi na utukufu wa baadaye. What is going to happen later? Wapendwa, kile kitakuja baadaye, mahali tunaenda wapendwa, hapawezi fananishwa na leo. Haya ni feki, haya mateso ni ya Kichina, ni feki. Tunangojea original.
Rebeka ameomba baraka na kwa uchungu, akauliza Mungu, if God is so, kama kweli maisha ndiyo haya, Maisha kuishi kuna faida gani? Akaambiwa, mama jikaze,
Unachobeba ni kizito, unabeba
mataifa, hata sio watoto. Unajua mama akiwa mjamzito huwa anabeba mtoto, lakini katika spiritual world
Rebeka hakubeba watoto, alibeba nations. Kama unabeba mataifa, huwezi linganishwa na wamama waliobeba watoto. Kubeba mtoto ni kitu rahisi, lakini mataifa kuna uchungu, kuna kukataliwa, kuna mateso.
Oh, we are expectant women. Sote tuko wajawazito, lakini tofauti, wewe unabeba nini?
Yale mateso yangu haiwezi kufananishwa na yako. Rebeka akaambiwa, wamama wengine wamezaa rahisi, wamepata mimba haraka na wakazaa kiamani, lakini kwako mambo haitakuwa rahisi because you are carrying nations, na hayo mataifa yaliyo ndani yako yanapigana, yanapigana, yanapigana. Wapendwa, naongea na mtu ambaye ndani yake kuna vita, kazini kuna vita, maishani kuna vita. Ni kwa sababu umebeba mataifa wawili, lazima watandikane, lazima watapigana, magonjwa yatakuja, shida zitatokea, lakini mzigo utafika salama. Hiyo mimba haitakuua, hiyo mimba haitakuua, hiyo mimba haitakuua.
Bora usifanye abortion. Musa kaambiwa na Mungu, waambie Waisraeli waende, waambie waende, move forward.
Naongea na mtu leo, our God is not a joker. Amesema twende. Naongea na mtu leo, hata kama ni kwa magoti, wewe twende mbele. Hata kama utakimbia twende, kama ni magoti, wewe tamaa twende. We have to move forward. Lazima tutafika. Vile utafanya wewe fanya, bora twende. Move forward.
We are convinced. Tumeshuhudiwa, nimeshuhudiwa na wewe shuhudiwa leo ya kwamba God is not a joker, there is a place we are going.
Ya kwamba
Bwana amesema atatenda na lazima atatenda. Amesema atakubariki na atakubariki. You have to be convinced long enough. Lazima ndani ya moyo wako ushuhudiwe ya kwamba maneno haya ni ya ukweli, maahadi hizi ni za ukweli, sio za urongo, ya kwamba God is not a liar. Kile amesema atasema, kile amesema atatenda. Yeye sio Kasongo, hawezi ongea urongo ati tumetenga na tumeweka. No.
our God is not a joker. Be convinced enough ya kwamba wapendwa, mahali tunaenda lazima tutafika.
Tutafika tu salama. Mungu akamwambia Musa, wachana na Farao, leo nitajipatia utukufu. I will gain honor from your enemies.
Bwana atakupigania, Bwana atakutetea. Naongea na mtu leo, hiyo safari tutafika. Leo imezungukwa na mimba, lakini niko na jambo moja ambalo nataka nikakwambie ya kwamba condition ni moja, move forward. Twende mbele wapendwa, twende mbele wapendwa. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, wapendwa, 24 hours, 24/7, twende mbele wapendwa, maana aliyetuita ni mkuu, yeye si mwanadamu ataongea urongo. Wapendwa, tutafika salama.
Hapo tutafika. Amesema ameahidi na atatenda. Paulo anamalizia anatuambia, The glory. Yaani lazima ukuwe convinced. Lazima ushuhudiwe, ushuhudike kabisa ya kwamba kile kiko mbele yako ni kikubwa sana. Lazima zile baisikeli yako usidharau. Lazima ukiwa kwa hiyo baisikeli ukuwe convicted ya kwamba after this bicycle I am getting to another level.
Amen.
Ile mahali, ile shida uko nayo leo, mahali uko leo, you must be totally convinced. Lazima ushuhudike kabisa ya kwamba there is something greater, there is something good than this I hold today.
Amen.
Na hiyo ndio Bwana amenituma kwako mchana wa leo. Moving forward, kwenda mbele, lazima ushuhudike ndani yako. Lazima kukuwe na ushawishi wa kutosha. Ushawishi. Huyu jamaa akaniambia, "Pastor, haujawahi kuwa na hasira, sijawahi kuona umekasirika siku hata moja. Yaani every time I'm very happy. Every time I'm happy." Kwa sababu gani? I'm fully convinced that the sufferings of this time cannot be compared with the later glory. Leo uko kwa shida, yale yanakuja wapendwa, ni makubwa na mazito. Haijalishi kile umepoteza, haijalishi yale mambo umepitia, but our late, kuna mambo makubwa yako mbele yako. Paulo wa Korintho wa kwanza anasema jicho halijasikia,
Macho hayajayaona yale Bwana
amewawekea wateule wake. That is why unapowaona watu wamebarikiwa, wewe usikasirike, wewe achana nao. Bwana amekuwekea mambo makubwa, Bwana amekuwekea mambo makuu, halinganishwi na yale yanaonekana. Wapendwa, utukufu unaokuja, ule utukufu utakuja kwetu ni mkubwa kuliko mateso ya saa hii. Saa hii tuko ndani ya mateso, uko ndani ya shida, uko ndani unapitia mambo mazito, unafanya hivi, uko kwa shida, unapitia mambo magumu, lakini hayo mambo hayawezi kulinganishwa na utukufu ambao utakuja. Mambo makubwa yako njiani. Naongea na mtu mchana wa leo ya kwamba nenda ukaambie wateule wasife moyo, Bwana amekusudia kutenda mema.
Amen.
The Lord has determined to do a good thing in Jerusalem. Bwana atatenda mambo mema. Hapo umesimama mchana wa leo, hapo umekaa, nyuma kuna Farao, mbele bahari la Shamu.
Bwana amenituma nikwambie, wewe nenda mbele, hata kama ni kutambaa, wewe tambaa, wewe twende. We belong to the winning team. We belong to the winning team. Yesu hajawahi shindwa, hana historia ya kushindwa. Zaidi ya miaka 2000 iliyopita alipea shetani knockout. Hata leo we are reminding the devil about that battle. Vile alivyopoteza, atapoteza mpaka leo na atapoteza milele.
Tuko upande wa wale watu wa kushinda, hatuko katika upande wa opposition. We belong to the winning team, na tutashinda wapendwa, tutashinda tukiwa ndani ya Yesu. Our victory is assured. Wazungu wanaita sure bet. Hiyo lazima tutashinda. We are going to overcome. Hata kama ni magonjwa, chochote kile unapitia, we are going to overcome. Simama na miguu yako, twende katika maombi.